Nataka niwaambie mradi huu una faida kubwa sana. Moja kubwa ni kwamba tutapata umeme mwingi wa kutosha. Sasa mradi huu tunazalisha megawatt 2115. Lakini na megawatts ambazo sasa tunazitumia zaidi ya 1500 tulizonazo ni umeme mwingi wa kutosha, na mwingine tutauza nje ya nchi. Lakini faida nyingine ambayo tutaipata ni kwamba tutapata umeme wa gharama nafuu. Na ninaposema umeme wa gharama nafuu, Watanzania waelewe kwamba vyanzo vingi vyote tulivyonavyo umeme vina gharama zake za uendeshaji, na ndio zinapelekea wananchi kulipia gharama hiyo. Umeme wa maji gharama yake sio zaidi ya shilingi 36. Hata kama kutakuwa na mabadiliko ya bei haitazidi shilingi 50. Lakini umeme wa gesi ambao unapatikana chanzo cha gesi, na tunayo gesi inatoka Mtwara, inatoka Songo Songo pale Kilwa, ule ni shilingi 147 kwa unit. Lakini umeme ambao sasa tunautumia huu wa mafuta kwa kutumia majenereta, huu ndio wa gharama kubwa, kwa sababu gharama yake ni kuanzia shilingi 440 mpaka shilingi 600. Gharama ambayo leo Watanzania tunatumia hela nyingi kulipia umeme kwa unit moja. Stadi hii ambayo ilifanywa na viongozi wetu hawa, rais wetu Mama Samia na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waligundua kwamba nchi nyingi zinazotumia umeme wa maji wananchi wake wananufaika sana kwa kulipa gharama ndogo, na kwa hiyo ni rahisi kuendesha pia shughuli zote zile za kibiashara. Kwa Tanzania tunakwenda huko sasa kununua umeme wa unit moja kwa shilingi 36. Hata kama kutakuwa na gharama nyingine haitazidi shilingi 50, jambo ambalo tunaamini hata mwananchi wa kawaida anaweza kumudu. Kwa hiyo dhamira hii tunayo na tutahakikisha tunakamilisha, tunafikia malengo. Kwa hiyo Watanzania muendelee kwa matumaini kwamba tutakuja kupata umeme wa gharama nafuu. Faida nyingine ambayo nimeiona pia hapa, ajira. Hapa nimeona ajira kwa hawa wanaojenga mradi, lakini kutakuwa na ajira ya wale wanaotumia umeme kuendesha shughuli zao, watu wa magereji, wachomaji, lakini pia wanaotaka kufanya shughuli zote zinazotumia umeme. Tutakuwa na umeme wa uhakika usiokatika na utawezesha kuendesha shughuli za kila siku za binadamu kupitia umeme. Lakini faida nyingine, serikali tutapata mapato, tutauza umeme nje ya nchi, na kwa kiwango cha umeme ambacho tunazalisha leo tuna uhakika tutauza kwa majirani. Nchi zetu jirani wanahitaji umeme, na umeme waliokuwa nao mdogo, tena wa gharama kubwa, sisi tunawapelekea wa gharama nafuu wa maji. Hizo ndio faida ambazo kwa uchache nimezieleza, bado ziko nyingi. Kwa hiyo faida tulizonazo hizi, malengo yetu ziwafikie na ziwanufaishe Watanzania. Na sisi kama serikali tutasimamia, na kwa usimamizi ambao sasa tunao, tunaamini malengo yetu tutayafikia. Ndugu wa Tanzania, kazi ya ujenzi hii inayoendelea sasa ni pamoja na ujenzi wa laini kubwa kutoka hapa kwenda Chalinze, kazi ambayo itafanywa na shirika letu la umeme. Tayari ameshatangaza zabuni kujenga laini ndefu kutoka hapa mpaka Chalinze, ambako kutakuwa na mtambo wa kupoza, kwa sababu umeme unaotoka hapa utakuwa na kilovolt 400. Ni umeme wa juu sana, haufai kutumika kwenye majumba, kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo pale utajengwa mtambo mkubwa mwingine wa kupoza umeme ili uweze kuingia kwenye matumizi yetu ya kila siku. Lakini pale pia tutaweka matawi mawili, tawi moja tunapeleka Dodoma kupitia Morogoro, tunaingiza pia kwenye gridi, na mnajua Dodoma sasa inapeleka pia umeme Singida, inapeleka umeme Manyara kupitia Kondoa na kwenda mpaka Arusha. Kwa hiyo tunazungusha nchi kwa kupeleka umeme huu kwa kuingiza kwenye gridi, Watanzania wote tutanufaika. Huu unaokwenda Kinyerezi utakuwa unahudumia mkoa wa Pwani, Morogoro, Dar es Salaam, lakini pia unaenda mpaka mikoa ya kusini na unazunguka, kwa sababu tushajenga line kutoka Mtwara, Tunduru na Mtumbo, Masasi, Songea, Ruvuma, na tunakwenda mpaka Njombe na Makambako. Kwa hiyo tumeunganisha tena nchi kupitia gridi hizo. Kwa hiyo umeme huu nao utakwenda pote nchini kwenda kutoa huduma Kwa Watanzania. Kwa hiyo dhamira ya viongozi wetu wawili akiwemo rais wetu Mama Samia sasa inakwenda kukamilika, na tuhakikishie tu kwamba tutaendelea kusimamia ili mradi huu ufikie hatua hiyo tunaitarajia kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Waziri, bado unalo jukumu la kufuatilia mwenendo wa ujenzi wa kila siku. Changamoto zilizoko ni ndogo ndogo ambazo pia wasimamizi wetu walioko site, engineer yuko hapa, lakini pia mkurugenzi mkuu wa TANESCO na mainjinia wake ambao kila siku wanatembelea hapa, na ile team ya negotiation ambayo ya makubaliano, maridhiano ambayo inaendelea ya kujadili yale yanayojitokeza kila siku. Vikao vyenu hivyo viendelee kujadili na kupata mwelekeo wa ujenzi wa mradi huu. Pindi wakandarasi wetu wanapokwama wasaidiwe ili wakamilishe mradi wao. Iwe wanaleta vifaa kutoka popote vinakwama popote, itanzuliwe tatizo hilo. Kama wana shida ya ulinzi hapa paimarishwe ili hawa waishi salama ndani ya nchi yetu na wafanye kazi yao kwa uhakika zaidi. Tahadhari za eneo hili, kwa sababu ni eneo la mbuga, kwa sababu kuna wanyama wakali, toka mradi umeanza mpaka leo hatujapata tatizo lolote lile. Hii sina mashaka, najua tahadhari kubwa imechukuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, nyie ambao ndio mko wakati wote, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wenyeji wa wilaya ya Rufiji ambao ndio wanufaika, ndio wenyeji wa mradi huu, tunaomba sana ushirikiano kutoka kwa wananchi ambao mko jirani kuhakikisha kwamba hapa palipo na vifaa vingi vya ujenzi viendelee kubaki salama. Hatujapata tatizo la wizi kwamba labda kuna vijana wanakuja wanachukua swichi, wanachukua nyaya, wanachukua saruji, hilo hatujalisikia. Kwa hiyo tuendelee hiyo, tuendelee kuhamasisha, lakini kuimarisha ulinzi. Niwashukuru pia kamati ya ulinzi wa usalama kwa kuendelea kulinda eneo hili na kuhakikisha kwamba usalama upo, vifaa vya ujenzi vinabaki kwa manufaa yetu, ili tuweze kuendelea na shughuli za ujenzi kwa gharama ile ile na kwa vifaa vile vile ambavyo tumevileta, na kazi sasa iweze kuendelea. Sisi tutaendelea kusikiliza kama kuna jambo lolote, lakini tutakuja tena kuja kuona. Tutakuja baada ya budget, tutakuja kuona, tutawaleta pia na waheshimiwa wabunge, lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya jirani, ukipata nafasi, baraza la madiwani waje waone. Hao ndio Watanzania ambao wanaomba mradi huu uendelee. Ukipata fursa kuleta wananchi kuja kuona, wanakuja, mnaomba nafasi hapa, mnazungusha, waone, warudi. Maanake wengine wanaweza kuwa wanawasikiliza wala wasiopenda maendeleo kwa upotoshaji wa jambo hili au ujenzi huu, kwamba ujenzi hauendi, ujenzi hautakamilika, ujenzi hauna maslahi. Waje waone namna ambavyo serikali imedhamiria kujenga mradi huu na ambavyo watafaidika. Kwa hiyo kwa wewe walioko jirani, unayo hiyo fursa pia ya kuleta angalau wachache kuja kuona mwenendo huu, wawe wa mabalozi wa Watanzania wengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.